Nam, tusonge mbele mtazamaji. Mahakama imetoa agizo la kuzuia serikali dhidi ya kubinafsisha ama kuuza hisa za kampuni ya mafuta ya Kenya Pipeline katika kesi iliyowasilishwa na shirikisho la utumiaji wa bidhaa COFEK. Katika uamuzi wake, Jaji Bahati Mwamuye ametoa agizo hilo la muda linalomzuia waziri wa fedha John Mbadi, mamlaka ya ubinafsishaji na wa mashirika ya kiserikali na washirika wengine kwenye kesi hiyo dhidi ya kuendelea na mipango ya kubinafsishwa kwa kampuni hiyo. Agizo hilo sasa litazuia mipango ya Wizara ya Fedha ya kufadhili bajeti ya mwaka wa kifedha 2025-2026 baada ya awali kudai kwamba uuzaji wa asilimia 60 ya hisa za kampuni hiyo ungesaidia pia kupatikana kwa angalau shilingi bilioni 100. Kesi hiyo inatarajiwa kusikilizwa Septemba 5 mwaka huu 2025.
Kenya Pipeline privatization is currently in Parliament. On Tuesday, the Ministry of Energy and Petroleum did appear before the Joint Committee of Energy and Privatization of the National Assembly. And we did put across our case, not forgetting the fact that Kenya Pipeline Company is owned by the National Treasury. And it is on record now that the government intends to offer the shares it has in KPC to the public. And it will be governed, it will be guided by the law, specifically the Privatization Act, and will be undertaken under the ambit of the Commission in strict compliance with the law. So as it is, we are still at the very formative stages of this process. Let's wait for the Commission to take the next steps, if and when Parliament shall have given us the green light, they go ahead. We can't anticipate what Parliament in its wisdom will say. Okay.
Naam, katika hatua inayolenga kuimarisha sheria za uchaguzi nchini, wabunge wamepitisha mswada wa mwaka 2024.